Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Paula
Yep.
pamoja na RAYVANNY bwana. RAYVANNY bwana, kuna video hapa ambayo Paula kaweza kuiposti. RAYVANNY anaonekana kama anataka kulia ndugu yangu, sura ya huzuni.
Ya mapenzi. Mapenzi ndugu yangu, unaona wote tu hapa hakuna ambaye ana furaha. Yaani ni ile tu kwa sababu tunachukua video na hii video tutaposti, acha tujikaze, lakini RAYVANNY hayupo sawa kabisa. Paula mwenyewe hayupo sawa. Unajua mtu uko umeshamzoea, yaani ogopa sana.
Uchungu.
Yaani unajua mpenzi wako ni kama vile nafsi moja tayari imeshakuwa kitu kimoja. Yaani hapo ni yaani unakuwa unajihisi unahisi kitu fulani hivi, yaani unahisi kwamba leo unajisikia siko sawa kabisa kwa sababu umevurugwa na mpenzi. Kwa hiyo watu kama mpenzi wako anakuchunia, anakutumia message kwa
Alafu hapo hivi wote wanaonekana wanapendana eti, ukiachilia mbali na yale mapenzi kwamba unamkuta mtu fulani ndo anampenda mwenzake, lakini mtu mwenzake hampendi.
wanapendana kabisa. Hampendi. Kwa hiyo unaona sasa Paula, RAYVANNY wanapendana wote. Na ni mara RAYVANNY msana unaona kama vile kaishiwa raha kabisa, yani unaenda.
Bwana, tumetoka kuwaletea taarifa kwamba Paula ameelekea masomoni na kuelekea huko masomoni, Lamata bwana akaweza kuposti video ambayo imeonyesha akiwa anamsindikiza airport.
Okay.
Sasa hapa pia Paula ameamua kufanya kitu kwa RAYVANNY, kuonesha na kumkumbusha jinsi ambavyo ataendelea kumpenda RAYVANNY hata kama akiwa masomoni.
Okay. Okay.
Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akaja ku replace nafasi ya RAYVANNY iliyoko moyoni mwa Paula.
Sawa sawa.
Sasa bwana, hapa pia kuna video ambayo Paula akaweza kuiposti ambayo inamuonesha akiwa na RAYVANNY Vanny Boy.
Sawa sawa.
Nadhani hapa walikuwa wanaelekea pia airport, au sio?
Na maana yake hapo ndio alikuwa anampeleka.
Ndio alikuwa anampeleka.
Mwamba anampeleka, okay. Na kushusha mara moja hapo airport, unakuta kwa nyuma kule yuko mama au kwa sababu uweze kutengana.
Okay, eti, yeah.
Mkawa hapo unakuta wote wao ndani ya gari nini wana enjoy nini.
Lakini wapenzi wako mbele.
Wako mbele kule kwenye kichwa cha habari. Wamekaa afu kwa wazazi wanakuwa wanaangalia. Lakini ndio wakae nyuma bana, kwa sababu unajua kaa mbele, yani hata ile amani kule nyuma kuna watu wanatuangalia na kwa sio shikaji.
Sasa amna hapo nakuta nali wakina mama walikuwa kwenye gari nyingine.
Au gari nyingine ya sure.
Hapa hivi hapo wale nali tu wakina RAYVANNY na Paula wapenzi.
Mpenzi, wapenzi.
Unaona bwana.
Okay?
Sasa Paula bwana kaposti hapo video, tuiangalie hapo chap chap kama ambavyo tumetoka kuiangalia. Akaja tu akaandika kwamba someone I will always cherish. Alafu akaweka love pamoja na kumtag RAYVANNY kwamba huyu ndo mtu pekee ambaye siku zote nitamuenzi.
Ataendelea kumwenzi yani maisha yake yote, ataendelea yani hata kama hayupo, manake RAYVANNY sio na wasiwasi. Hata kama tumetengana, mimi nakwenda kule nitakuwa nakukumbuka. Yani atakuwa yani muda wote nitakukumbuka.
RAYVANNY sasa hivi safari za kwenda nje zinaweza zikawa nyingi.
Marakati sasa kwa nini aende nje? Kwa sababu hamna, ile yuko shule na alafu unakuta ile shule na utaratibu na sio unakuja kuja tu. Ndio maana Paula ameenda na mamake. Kaenda na mamake, ile mama akasema mimi ndo mzazi wake. Mimi ndo kila kitu, kwa hiyo mimi nikifika mjue mimi ndo mama wa mtoto. Kwa hiyo ameenda na mamake.
Umeenda naye? Nilikuwa nafikiria anaenda mwenyewe.
Unajua kule nchi za watu unakuta mtoto hajawahi kufika kule, labda anakoelekea huko, kwa sababu hatujui kaenda wapi. Kwa hiyo inabidi mama pia aende, kwa sababu kuna utaratibu kule. So unaweza labda amefanya application, ame apply online, amefanikiwa kila kitu, lakini sasa mama ajue mwanangu anasomea sehemu hii, mwanangu yuko hivi. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba tu eti anaenda tu nini, labda hata Sonia yeye, japokuwa Sonia alionekana anaenda peke yake, lakini pia huenda mamake kashaenda kabla ya hapo.
Nilimwacha kwenye anakaa hapa. Walienda wote, sema tu hakutaka kuonesha video.
Walienda wote. Kuonekana mamake, huenda. Kwa hiyo maana ndio hivyo sasa tunaweza kusema amemsindikiza mwanae kwenda kupajua anaposomea, ajue angalia pakoje nini, hajasimulia hata vitu vingine kwamba hili shule unasomea wako vizuri sana.
Huyu hapa anasema kwamba da, komenti za wabongo bwana, heti hakuna msomi hapo. Huyo mwingine sasa kwamba dada kagoma, anasema kwamba kwani Paula anasoma? Mungu amsimamie.
Kwa hiyo kwa ajili kama anasoma.
Alikuwa juu.
Alikuwa ameahidi anasoma kwa sababu toka aliposema kwamba wa form 5 wameenda shule mwezi wa 7, lakini mpaka sasa bado yupo. Kumbe alikuwa anataka mwezi wa 9 ndo anaenda. Kwa tarehe 1 imemkutia nje ya nchi, tarehe 1 mwezi wa 10 imemkutia hayuko Tanzania, yuko nje ya nchi.
Huyu anasema kwamba mbona kwenda shule kwa Paula kumekuwa ni kichekesho hivi, ila tutawamisi sana.
Watu wanasema kwamba bora tu aende, maana kila siku Paula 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 Paula. Kwa bora tu asivyo akienda kule hata kumuongelea Paula tena itakata, kwa sababu hata kule enda kule kuna utaratibu wa shule na utaratibu wake.
Maneno ya watu yatapungua.
Kuposti hata mara kwa mara mambo ya photoshoot hatakuwa tunaona tena.
Yeah.
Sababu anaenda kupata marafiki wa kizungu kule, lakini RAYVANNY pia akiwa makini sana kule. Unajua sisi mtoto aga anaposti sana watoto wa kizungu, huenda anapenda kupata watoto kazungu huyu mtoto. Anasema akapata kashikaji kule akamwambia nakupenda.
Alipostiki siku moja watu wakaanza kuzoa maneno kweli. Anaposti wazungu.
Alafu sio mara moja tu, yani huwa anaposti sana watoto wa kizungu.
Anaposti wazungu. Anaposti wazungu wakati RAYVANNY ni mrusi.
Anaposti wazungu maanake mume wako wakati Mnyakyusa kabisa huko Mbeya, alafu unasema unaposti unataka kazungu. Kwa hiyo unakuta kule Paula akaenda mambo yakabadilika. Nimeacha mchumba kule, lakini sio atanichukuliaje? Si ndio tuanza kunitafasiri mimi ni mdangaji kweli?
Lakini huyo mzungu siwezi kumwacha.
Lakini siwezi kumwacha, kuta kapata hata Mhindi. Sema okay, you know, I love you so much. You know, so no, alafu kuta umeshamsisitiza RAYVANNY kashaongea sana, kwa makini. Kwa makini uendako.
RAYVANNY kashaweka ngome.
Kaongea sana maneno mazito, lakini waga tunaacha maneno kushashuka kwenye gari. Kwa sababu watu ndaga ukienda hata shule watu wanafunga, wanaambiwa maneno pale nyumbani, jitahidi sana kwa unakwenda shuleni kasome, acha na makundi. Lakini ukishafika kuna sawa yale yote. Sio ukishapata saa adhabu unasema hey, mama aliniambiaga hivi na hivi.
Kweli.
Alafu ndo nimekifanya, sijui sitakuaje, sitawaambiaje wakati kwa ameshanionya. Kwa hiyo kuta akapata kashikaji akaanza mahusiano mapya. RAYVANNY amejitahidi, unajua kuna maradhi. Jitahidi sana, kuwa makini.
RAYVANNY hapa cha kufanya hawa nakapigia simu kila siku.
Kule ni shule, huwezi kumpigia kila siku. Kuna utaratibu wa shule.
Kwamba niko darasani.
Kwa hiyo kama unaamka tu asubuhi, vipi uko wapi? Utafikiri hapa kule yuko nje ya nchi. Halafu tena kumpigia siku kama vile unampigia tu kwa simu tu, utaratibu, kwa sababu huwezi kujua sometimes hata masaa tunachengana.
Maana lazima WhatsApp na nini.
Unakuta unalala mwenzako ndo kashaamka. Kwa hiyo ujue umechoka.
Wataweka sawa. Yaani hao ni wapenzi ndugu yangu, wataongea.
Sawa wenyewe sawa, lakini shule yuko shule itakuwa asome. Kumpigia pigia kwa hiyo utasema kwamba bana tulikuwa tunaongea siku fulani siku fulani, kama nikiwa free nitakucheki, nitakuwa kuta nimekutumia SMS. Kuta tumekutumia SMS basi nicheki.
Hii hapo sasa ndo inaanza kuanzisha wanaume kwamba nikiwa free nitakutafuta.
Ya unasema yuko busy muda wote huo. Hapo ni hatari sana. Lakini mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Sasa kwamba hapo ndo ameenda kuharibu kabisa. Yaani hapo ndo ameenda kumharibu mtoto wa watu kabisa.
Mbona haribikiwa nini jamani? Watu wana wivu jamani. Mbona wivu unawasumbua? Sasa karibikiwa nini?
Huyu hapa anasema kwamba yaani huko atakutana na wakina Chris wanamuziki kwamba yani huko atakutana na wakina Chris wanamuziki. Bongo huyo hawezi kurudi tena.
Kana kutana na watu ambao wanaimba hatari, yani kwenye ile mara mambo ya show za shule pia kashikaji kanaimba, kanamwimbia Paula. My name is Paula.